Yupo Yesu anayeokoa, wala sio mafuta ya upako ya kukanyaga. Yupo Yesu anayejibu, yupo Yesu anayeponya. Kwa nini anatudanganya tukanyage mafuta? Why?
Na mpaka sasa tumepokea miili 20 ambayo kati yake akina mama ni 15, mwanamume mtu mzima mmoja na watoto wanne, kati yao mvulana mmoja na wasichana watatu. Kuna majeruhi 16, hao nao wanaendelea na matibabu.
Kulikuwa mna utaratibu wa kupita pale, maana watu walikuwa wanakanyaga mafuta, unatoka nje ya geti. Sasa watu kila mmoja anang'ang'ana ili akanyage mafuta afanyeje, apite.
Tumekanyagwa, mimi ninakaa juu ya mwingine, wengine wanakuja juu yangu, vitoto vinakanyagwa, vingine vimefia pale pale.
Piga marufuku hivi vitu. Hatujajua ni kwa sababu gani alikimbia na kuondoka. Sasa tulijua alifika kwa ndege, tulifuatilia kwenye usafiri wa anga. Ndege yake ilikuwa iondoke saa 6 usiku jana, lakini yeye hakuwepo kati ya watu waliojiandikisha kusafiri ama waliofika uwanjani kusafiri. Kwa tulifuatilia kwa barabara na mpaka alfajiri alipatikana.